Mamlaka ya usambazaji wa dawa nchini KEMSA inadai serikali za kaunti jumla ya shilingi bilioni 3.5, ikitoa wito kwa kaunti hizo kulipa madeni hayo haraka ili kuhakikisha kwamba utoaji wa huduma za afya upo. Na licha ya kuwa serikali za kaunti zimekuwa zikikabiliwa na changamoto za kifedha, mkurugenzi mtendaji kutoka KEMSA Wako Erjasa amesisitiza kwamba malipo ya madeni haya yatasaidia kuimarisha utoaji wa huduma za afya na hata kuhakikisha wananchi wanapata matibabu wanaohitaji bila usumbufu.
We are in talking terms with them and governors and the management of counties. We're really in talking terms to have these debts settled as soon as possible through very, very proactive measures, making use of the prevailing laws that have been enacted around the Facility Improvement Fund, the Social Health Authority, and all that. So at least we are trying to surmount the challenges one by one. As at the moment, our order fill rate is 56%, but if we add something we call back order filling, it goes all the way to 65%. So that is not our target. Our target is about 80% to 90%.